Kwanza kikiwa kinaanza uwanja wa Taifa Dar es Salaam, weka kwenye lango la timu ya Simba kule,
Mwisho Khalfan Ngassa alisema asipofunga basi nyumba zake zote alizokuwa nazo tano basi ziunguzwe moto. Mashabiki wanashangilia. Simba walimjibu akiwemo kocha King Kibadeni.
Kwenye lango la timu ya Simba kule, hatari!
Hamis Kiiza, Hamis Friday Kiza, Uganda wanamuita Diego, umri wake miaka 23, akicheza akisajiliwa kwa klabu ya URA, msimu wake wa tatu akicheza katika klabu ya Yanga.
Niyonzima, hatari kwenye lango la timu ya Simba kule, hatari! Goal! Mungu akikuandikia amekuandikia, Mungu akikupa anakupa. Mashabiki wa Yanga hao, kipindi ni cha kwanza, wana raha ya mabao matatu.
Goal! Bondeki anafunga goli lake la kwanza, mchezo wake wa kwanza watani wa jadi, anafanikiwa kufunga vile vile. 3-1.
Baada ya kuambiwa kwamba alicheza dakika 70 bila kutupia wavuni, sasa ametupia kwenye mchezo muhimu kabisa. Na Ramadhani Singano Messi weka kwenye lango la timu ya Yanga kule, inagongwa kichwa, goal!
Angalia Ali Mustafa alivyokuwa, ukapigwa mpira ule, Owino kagonga kichwa, sasa kasaidia yale anayofanya na safu ya ushambuliaji. Ramadhan Singano wanamuita Messi wenyewe, kapiga kama Messi, amelitendea haki hilo jina. Owino anagonga kichwa, amesimama Mbuyu Twite pembeni, anashindwa kumsaidia mlinda wango wake.
Nahodha wa timu ya Simba huyo Masud Cholo kwenye lango la timu ya Yanga kule, goal!
Aliyefikiria pambano linaisha basi ajue hakuwa sahihi. Tulisema wakati wa mapumziko yawezekana kurudi mchezoni, sasa yamekuwa matatu mpaka mapumziko. Simba, angalia, huyo ni Cholo anaweka mpira ndani ya eneo la tani la Yanga, inapiga kichwa ambayo unaweza ukasema hajakabwa. Gilbert Kaze ametoka Burundi, anacheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Yanga, anaingia na kupiga kichwa mbele ya walinzi wawili, Nadir Haroub Cannavaro na Kavumbagu.